الحمد لله رب العالمين.
Dada wa Kiislamu, jitihada zako wewe binafsi za kutaka kuleta sulhu baina yako na mume wako kwenye yale yaliyojiri baina yenu yasiyoridhiwa, mwanamke wewe ukawa na pupa ya kuiendea sulhu na islah, hiyo ni katika alama za wanawake wa peponi. Hilo huingia kwenye alama za wanawake wa peponi. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoitaja al-Imam an-Nasa'i katika al-Kubra, na ametaja al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Kabir, na amesahihisha al-Allama al-Albani katika silsila al-ahadith as-sahiha. Anasemaje Rasul? Anasema alayhi salatu wassalam, nisaukum min ahli al-janna alwadudu alwaludu alaudu ala zawjiha allati idha ghadiba jaat tad'u yadaha fi yadihi thumma taqul wallahi la adhuqu ghumdan hatta tarda. Kupupia mwanamke wa Kiislamu, ukhti wa Kiislamu, kupupia juu ya kuleta islahi baina yake na mumewe katika mizozo iliyojiri baina yao, akapupia kutaka kutengeneza jambo yeye na mumewe. Hii ni alama za miongoni mwa alama za wanawake peponi, kwa ushahidi wa hii hadithi kwamba Rasuli anasema alayhi salatu wassalam, wake zenu katika watu wa peponi, wake zenu ambao watakuwa na sifa za wake wa peponi, alwadudu ni wale wanawake wenye mapenzi, wenye kujipendekeza kwa waume zao. Alwadud bimaana almutahabbiba, ajipendekeza yeye kwa mumewe kwa kufanya kadha wa kadha. Mara anamsinga usiku wa Alhamis kwa mke Ijumaa, anamsugua, anamtoa takataka za shingo, takataka za uso, takataka za mgongo, ajipendekeza. Wanaume wanayapenda haya. Mara anamfanyia massage, wanaume wanapenda massage kwa kiasi kikubwa. Anatolewa uchovu wa mwili na kwa mafuta ya nazi na maji ya uvuguvugu. Kadhalika wananyolewa wanaume, wanapenda. Amekaa kama mtoto mdogo, kajilaza kwenye kitanda, kajiachia, anyolewa. Haya wanayapenda wanaume. Sasa yapenda jahili, hajui mambo. Kwa maana huyu mwanamke mutahabbiba, mume kakaa, mara kamletea bilauri ya togwa, mara kamletea chai, mume wangu kuletea nini? Unataka biskuti? Nikuandalie kitu gani? Huyu mutahabbiba apendeza huyu kwa mume. Mume gani hampendi mwanamke huyu? Kwa hiyo huyu ni wa kwanza kwa sifa hii, alwadud, kwa maana mwenye kujipendekeza kwa mashamsham kwa mumewe. Kisha akasema alwalud, mwingi wa kuzaa, hazai vijitoto viwili akasema basi vitoto viwili vyatosha, uchumi wenyewe uko wapi? Alafu Allah akampa gharka, wakafa wote, wakachukuliwa na maji watoto wawili, hana watoto wengine, kashafunga uzazi. Alwalud, mwingi wa kuzaa sana, kama Sheikh Mujahid, Allah muhifadhi. Lakini ametanguliwa na Sheikh Abdul Fadhl, ana watoto wengi zaidi, na Abdul Fadhl kashindwa na Sheikh Sembe, ana watoto wengi zaidi. Allah awahifadhi wao na watoto wao na vizazi vyao. Alwalud, mwingi wa kuzaa. Alaudu ala zawjiha, alaudu ala zawjiha, mwenye kurejea kwa mumewe kwa mambo yenye tija na mume, yanayomnufaisha mume, au anamrejea mumewe pale mumewe anapokuwa ameghadhibika. Akimwona mume ameghadhibika, anakuja mwanamke huyu, jaat hatta tadaa yadaha fi yadihi, mpaka aje auweke mkono wake mwanamke juu ya mkono wa mumewe katika hali ya hishma na taadhima na adabu. Thumma taqul, kisha anamwambia kwa lugha laini mume wake, wallahi La adhuqu ghumda, wallahi sitojiliwa na usingizi mimi, usingizi hautonijia, sitoweza kulala, hatta tardha, mpaka uridhie, kwa maana mpaka uniridhie, kama nimekufanya kadha, kama nimekukosea na kuomba radhi, nisamehe. Huyu mwanamke mwenye sifa hizi, Rasul alayhi salatu wassalam anasema nisaukum min ahli aljanna. Kwa hiyo mwanamke kule kupupia kwake kulitengeneza jambo baina yake na mumewe, jambo hilo ndilo ambalo latakikana katika hali ya kuchunga rabita azawjia, mafungamano ya kindoa baina yao. Kwa hiyo hii aliyotaja Mtume hapa katika hii hadith alayhi salatu wassalam ni alama miongoni mwa alama za wanawake wa peponi kwa sifa hizo ambazo mmezisikia. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemraghibisha huyu mwanamke, amemraghibisha mwanamke aiendee sulhu, na ndio maana akasema katika Qur'an, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair wa uhdiratil anfus ash-shuh. Wa in imra'atun, na mwanamke yeyote yeyote yule, khafat min ba'liha, ambaye atahofia. Ulama wanapozungumzia hofu ni kitu gani? Wanasema al-khawf tawaqqu'u al-insani makruhan yanzilu bihi, ni mtu kuchelea au kutumai juu ya jambo baya fulani kwamba litamwangukia, kuna baya fulani litamshukia. Hii ndiyo hofu. Kwa hiyo mwanamke akihofia kwamba tunapoenda huku huenda akanipa talaka huyu, huenda akanifanyia kadha wa kadha huyu. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, mwanamke yeyote atakayechelea kutoka kwa mumewe ile hali ya at-tarafu' wal isti'la, kwamba mume amekuwa anamjia juu, akifanya hiki hata kwa mapenzi, mume anaonesha kana kwamba hajaona kitu. Niondolee upuuzi wako hapa. Mwanzo hakuwa akisema upuuzi, sasa hivi anaita upuuzi. Niondolee upuuzi wako. Kitu kidogo mwanamume kaja juu kamgombesha, anaogopa, anachelea kwamba huku tunapokwenda kuna mazingira mabaya yatakuja kunitokea kwa nushuz ambayo yatokea kwa mume wake, au i'rada, au akachelea kwamba atapatwa na hali ya kupuuzwa na mume. Kuna vineno vineno anavisema sema, sasa hivi kama vile unaona sikuelewelewi, umekuwa mtu mzima sasa hivi, mimi nahitaji vijana wadogo wadogo, lugha kama hizo. Kwa mujibu wanavyosema baadhi ya ahli ilm, fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha, hakuna ubaya, hakuna ubaya wala hakuna dhambi wakakaa wawili hawa, mke na mume wake, juu ya kulitengeneza jambo, wakaafikiana juu yake, hata kama mwanamke kutanazali na baadhi ya haki zake. Yani ikitokea kwamba nikimshikilia kwamba kila haki anipe huyu, mwisho ataniacha, basi mwanamke ashauriwa atanazal na baadhi ya haki zake ili kudumisha ndoa yao. Na hili amelitaja alimamu Tirmidhi rahmatullahi ta'ala alayhi katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, anasema khashiyat Sauda bintu Zam'a, mama Sauda mmoja katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichelea, alihofia an yutalliqaha Rasulullah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atamwacha, atampa talaka kwa utu uzima wake, akawa anahofia hofia hiyo hali. Faqalat, akasema mama Sauda, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, la tutalliqni, usinipe talaka, usiniache, waj'al yawmi li Aisha. Fafa'ala wa nazalat hadhihi al-aya, usiniache ya Rasulullah, mimi niendelee tu kuwa ni mkeo, Kama siku yangu basi nimeitoa hiba, siku yangu nimempa Aisha, ikifika zamu yangu wewe nenda kwa Aisha, nibaki kuwa ni mkeo. Allah tabaraka wa taala akaishusha hii aya, in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. Sulhu hapo kwa maana ya chochote ambacho wataafikiana. Basi kama lile jambo limekuwa zito kwako la kila mwisho wa mwezi kunipa 150,000, basi mume wangu unipe tu 20,000. Lile jambo kama limekuwa zito, makubaliano yetu kwamba kila mwezi lazima nipate kijora, basi kila baada ya miezi mitatu sasa hivi angalia jambo ambalo litampelekea yule mume asiende kule kubaya anapokufikiria huyu mke. Haya atakiwa mwanamke wa Kiislamu ajibidiishe, ajiongeze maarifa yake, asikurupuke tu kwenye mizozo imetokea, kuna hali fulani ngumu anaiona, anakwenda kwa washauri wabaya. Usikubali, usikubali. Kwani yule ni nani? Wewe ni nani? Utaachwa, huenda kwa mkosa bora kuliko huyu.
هذه الحياة.